Komanda wa revolution Benson Okonyo. Nyumbani ni Kisumu. So ukiniona hapa ujue ya kwamba Kisumu County, watu wa Kisumu County wako hapa. Na kauli ninayosema hapa ni kauli ya watu wale walio Kisumu County, sio kauli ya seneta ya Kisumu. Maandamano yupo ama hayupo? Maandamano ipo. Kitu cha kwanza lazima tukubaliane na wananchi na Raila Amolo Odinga kama His Excellency the legitimate president of Kenya, Raila Amolo Odinga, elect people's president. Not only people's president, but the president of the Republic of Kenya. Man, bila maandamano wao Gachagua na Ruto hawatakubali kutoka ofisini. Lazima tufanye maandamano kila siku day 1 mpaka day 7. That is Monday up to Sunday. Na tena maandamano ikiwa pale tu, bei ya mawe tutaongeza sasa, watupate supply mingi for the people to bring more stones. Mawe itakuwa 320, 320. Na hiyo ndio itakuwa, wakitumia tear gas tunatumia mawe, wakitumia risasi tunatumia mawe. Tit for tat is a fair game. So hiyo lazima iwe hivyo. Na mjue ya kwamba hii pombe mnaongea kuhusu Central. Gachagua akifanya mkutano wa pombe kwa media anasema pombe itolewe Central, ama wale wenye wanatengeneza pombe washikwe. Kumbe Gachagua anataka watu wale wakisa kunywa pombe walewe walale. Gachagua na Ruto wanagawa shares. Juzi si muliona ya kwamba Gachagua wali ile chief administrative, sorry, wanabunge oye, wanabunge ria, wanabunge oye. Of late what you saw in the media, it was not only on the media but it was everywhere, and that was facts. Cabinet Administrative Secretary of Lands alienda kuiba, anaitwa Ngunjiri. Huyo Ngunjiri alienda kuiba shamba, which means that is the directive given to him by the top hierarchy of that illegitimate government. Akikuweka hapo kama wewe ni wa lands, Ruto anakuambia wewe tunataka lands, unanyakua lands ya wananchi. Wameanza na Wakikuyu, uzuri wameanza na wale wale Wakikuyu.
Wanaongea wana.
Kumaanisha ya kwamba saa hii uwizi wa lands imeanza. Wajuzi walikuja ati wanaenda Lang'ata kujenga manyumba bei rahisi. Hebu jiulize, yes, ni sawa, lakini nani atakuwa akipokea rent ya hizo nyumba? Ni biashara ya Ruto kama ile alileta Hustler Fund akaibia watu kila 525 shillings. Ati unaambiwa unawekewa kwa hazina ya Hussein. That is good. Nani that a benefit, the Retirement Benefit Authority, it is good then, but who is the custodian of that money? Will you access that money? Do you register for that money? No. Was your detail taken? No. Then what can you give us answers? We want answers from Ruto. We want Ruto must return those money to the people. To the people.
Wewe.
And on that note, Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Hii maandamano ikianza, hatutawacha maandamano. Tunaomba Rais wa Jamhuri wa Kenya Raila Amolo Odinga, maandamano isisimame mpaka Ruto atoke ofisini. Mpaka Ruto afanye nini? Atoke ofisini. Hakuna kuchoka, hata kama ni njaa, hakuna kuacha, ni kupigana na hawa ana kwa ana. Mwasikia hivyo wananchi? Na wale wale wananchi oye, wanabunge ria, wanabunge ria. Mr. Speaker, there is this trend yenye Ruto alijaribu kuanza. Kuna hii tabia Ruto alianza kununua wanajumbe mpaka Kisumu hatuna seneta. Seneta Ojienda, sio seneta, seneta wa Ruto Ojienda alienda huko kwa Ruto afanyie watu wa Kisumu kazi wenye walimuelect. He was elected by party of ODM party. Kwa saa hii hatuna ujumbe, Anaitwa seneta, hatuna seneta kwa Kisumu County. Mwenye ana act kama seneta wa Kisumu County ni Edwin Sifuna. And that is it, and that is our stand as the resident of Kisumu and its fraternity. So that one, we don't negotiate about it. We don't negotiate about it. Wenye walikuwa wanataka kuenda UDA wangekuja na tiketi ya UDA alafu wa face wananchi. Sasa saa hii tunataka wakuje alafu wa face wananchi na hiyo UDA, tuone kama wataelekea mahali. So on that note, salamu wa watu wa Kisumu imefika hapa.
Ama ulete hiyo.